Niko vizuri.
Unajiandaje?
Tumejiandaa hivi na miogo hii. Mbata zipo. Kwa hiyo leo sisi kwa sababu unajua kichwa kinatakiwa kiandaliwe. Na kwa kipindi hichi wale kule nyumbani watatusamehe kwanza, watusubirie mpaka tarehe 16. Tunaandaa kichwa kwa ajili ya tarehe 16.
Sawa, Ushetu bana, tumeshuhudia mechi ya Taifa Stars siku ya jana, lakini Selemani Mwalimu akisawazisha goli dakika za jioni kweli kweli. Nataka kufahamu kutoka kwako, ulitazama mechi, umemwonaje kijana?
Useme tu Selemani Mwalimu, sema mchezaji wa kombe la dunia.
Mchezaji wa
Wa kombe la dunia. Yaani ni mchezaji peke yake katika wale wachezaji waliocheza jana, ndiyo yeye peke yake ambaye ni wa daraja juu. Hata Mbwana Samatta lile kombe la dunia hakucheza. Kwa hiyo Mzize alipewa dakika karibia 60, umeona, lakini hajafanya lolote. Anayejua anajua tu. Dakika 5 tu kaingia uwanjani, dakika 5 umeona kapiga goli. Tena sio goli tu, ni goli ambalo naenda kuweka rekodi, umeona, katika terminate hizi za michuano ya kombe la dunia. Goli zuri sana, ni goli ambalo hata sekunde ya udalili ya offside hamna. Kwa hiyo ni bonge la goli, unamwangalia kabisa ni striker ambaye Tanzania tumepata striker ambaye wa kujivunia. Sio Simba peke yake. Tanzania tumepata striker wa kujivunia kwa sababu striker ana vyote, ana nguvu, ana akili, lakini pia mguuni anaujua. Kwa hiyo tuseme tu Tanzania kwa ujumla, hususan klabu ya Simba, tumepata striker sasa wa nembo yetu ya Tanzania. Mimi naamini anaweza akafuata nyayo za Mbwana Samatta, lakini pia anaweza akazidi hapo kwa sababu kijana bado ni mdogo, umri wake miaka 23. Kwa hiyo na ubora anaoonyesha Selemani Mwalimu, tunaweza tukasema tukapata maajabu katika Tanzania. Tunaweza siku za mbele tunaweza tukamwandika katika vitabu vya kumbukumbu Selemani Mwalimu kwa jinsi anavyocheza. Kwa hiyo kwa jana tu dakika chache alizocheza tumefarijika sisi Simba Sports Club, lakini pia kwa Tanzania kwa jumla tumefarijika. Tunajua kweli viongozi wetu mara hii, yani hii ubaya ubwela season number 2 wanaitumia vizuri sana kumshusha mchezaji kama yule Selemani Mwalimu. Tumefarijika leo hii kama Jonathan Sowah, umeona atakuwa na kadi, unamwangalia Mukwala kama atakuwa na majeruhi, basi Selemani Mwalimu ni chaguo sahihi la kupeleka klabu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tu sikufika fainali, pengine hata fainali tunaweza tukaibuka na ushindi.
Walizungumza mengi sana mara baada ya kutambulishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wakafika tu na kusema kwamba amefeli Wydad Casablanca, ndio maana amekuja Msimbazi. Wanaona nini sasa hivi?
Kwanza kwa daraja la saizi ukiangalia Wydad Casablanca pamoja na Simba Sports Club, Simba iko juu. Ukiangalia Simba ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo Selemani Mwalimu ametoka katika timu ya daraja namba 8 amekuja daraja namba 5. Kwa hiyo yeye kama yeye, yani amepata sifa kuchezea timu kubwa. Lakini sisi Simba pia tumefarijika ni Mtanzania kupata namba kama ile class namba A kwa Mtanzania kwa saizi kwa namba 9 hakuna. Kwa hiyo ukisema kama kuna watu wamesema Selemani Mwalimu amekuja kwenye timu ndogo, ni maneno tu ya wapinzani kama wale ambao waliosema wanahitaji kichwa tarehe 16. Kwa hiyo ni maneno ambayo nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa myapuuze. Selemani Mwalimu ametoka katika timu ya daraja dogo sana. Ukiangalia barani Afrika namba 8, amekuja katika timu namba kubwa kabisa namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo kwa Selemani Mwalimu, kwa yeye umemjengea umaarufu kwenda kucheza kwenye klabu kubwa sana barani Afrika.
Unaweza kusema ametoka timu ndogo na kuja timu kubwa.
Amekuja kwenye timu kubwa.
Kwa namna ipi?
Asi daraja si unaona Simba ranki namba 5 na yule mwingine namba 8. Sasa namba 5 namba 8 ipi kubwa? Yaani itakuwa ni kichaa kusema Selemani Mwalimu kaenda kwenye timu ndogo. Umeelewa? Selemani Mwalimu kwa yeye kaenda kwenye timu ambayo barani Afrika renki yake namba 5. Sasa kwa Selemani Mwalimu yeye mwenyewe, kwa sababu kwanza Wydad Casablanca sijaiona katika michuano ya klabu bingwa. Na ukiangalia michuano ya klabu bingwa ndio inaangaliwa kwa Huko watakapomtangaza hiyo klabu, lakini pia hiyo klabu itakuwa amepata golikipa bora kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumwombee tu dua, asibweteke, aende akapambane, anaweza akapiga hatua moja mbili, akatoka Simba kaenda kwenye timu nyingine, lakini baadaye akaenda kwenye vilabu vikubwa barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante, tupo pamoja.
Simba.